Shule ya viwango vya Ilboru iliyoko Arusha, viwango vya Mzumbe, viwango vya Mazengo vya enzi hiyo. Nikitaja Ilboru nadhani Mheshimiwa RPC anaielewa vizuri, lakini ninyi mmeletewa ni shule ya msingi. Sasa shule hii isiwanufaishe kwa nyie kuyaona majengo, itoe akina Mama Samia wengine hapa, itoe akina Florence wengine, itoe akina Salome wengine hapa, na itoe, nisimwache Kaspa, itoe na akina Kaspa, itoe na akina Ruben, itoe na akina Muhammad, itoe na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tuitumie shule hii. Eneo la kwenu la Lindi lilikuwa pamoja na Pwani, lilikuwa linafanana na kwetu Usukumani kule. Nadhani Ruben atanielewa. Kukosekana kwa shule kulikuwa kunawafanya watoto wakose fursa. Ikiitwa inasubiriwa ile second selection, inakuta watoto wameshapigiwa ngoma. Si mnanielewa? Unasema unasubiri second selection, chaguo la pili. Kule kwetu Usukumani anakuwa ameshachaguliwa ile chaguo kama hiyo ile, wanajua kule ndugu zangu kule. Sasa Mama Samia ameongeza shule za kutosha za msingi, tena shule bora, tuwapeleke watoto wakasome. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nimefurahia imezingatia vitu vingi vya kisasa ambavyo wabunge wamekuwa wakivililia na wataalamu wetu wameyazingatia hayo, ikiwemo mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Ni jambo la msingi sana. Hivyo hivyo mahitaji ya watoto wetu wa kike. Sasa tuendelee kutekeleza na yale mengine yote ambayo yanatakiwa. Na Daktari Samia Suluhu Hassan alisema ndani ya siku 100 wataajiriwa walimu. Hivi tunavyoongea usaili umeshafanyika kila mkoa, walimu 7,000 wanaajiriwa. Na ndani ya Januari, tarehe 10 Januari, walimu 7,000 wanasambazwa, watakuwa wameripoti mashuleni. Kwa ajili ya hali ya hewa, na washukuruni sana na watakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.